Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Dulla Makabila, inakuwaje bro?
Shwari, vipi mzee?
Poa kama kawaida.
Kama kawa.
Bwana, kila siku zinavyozidi kwenda Dulla Makabila anazidi kuwaka pale pale bwana. Hii inatokana nini mzee?
Do, kuwaka nini sasa sijaelewa.
Yaani sasa hivi inaonekana kama kodi yani zinazidi zaidi. Yaani Dulla Makabila kwenye mavazi, kwenye nini, kila siku anazidi kusi pale pale. Tofauti na wasanii wengine wa muziki wa Singeli wako rough sana, lakini Dulla Makabila unaonekana uko vizuri, yani ile kibisho zaidi inazidi yani.
Of course mimi ni smart. Smart totokea sijaanzaga hata kuimba. Yaani mimi smart uko ndani yangu, kwa hiyo ni mtu fulani ambaye najipenda sana. Ya, kwa hiyo siku zinazozidi kwenda lazima nizidi kuwa zaidi ya vile mwanzo nilivyokuwa.
Mziki wa Singeli sasa hivi unaonekana kwamba ni mziki ambao unakuwa sana. Sasa tunaona wasanii wengi sana sasa hivi wakubwa ambao watu hawakutegemea kufanya mziki huu wanaofanya sasa hivi. Na ukiwa Dulla Makabila ni moja kati ya watu ambao umeuanzisha mziki huu na mliupambania kweli kweli. Kwa upande wako unaweza ukazungumziaje kwanza kwa hatua hii ambayo mziki wa Singeli umefikia na kule ambako mliutoa nyie?
Kitu kizuri na tunashukuru muziki sasa unaheshimika. Na mimi hata zikitokea tuzo lazima kutakuwa na kategoria ya singeli. Hicho ndio tulichokuwa tunaomba siku zote, na kwa hiyo tumeupush kwa namna ambavyo tunaweza. Leo wasanii wakubwa wanafanya singeli, kwa hiyo singeli inaheshimika. Ukimwambia mtu naimba singeli sasa hivi anakuelewa, tofauti na mwanzo. Yeah.
Wapo wasanii wengi sana ambao wameibukia hapa katikati ambao unahisi kuna wengi wao ukiangalia unaona kabisa dai bwana mtoto mwana anakuja kasi hivi. Dulla Makabila, msanii gani ambaye kwa hizo za karibuni au mwaka huu 2020 ambao umemuelewa zaidi kwenye mziki wa Singeli?
Wote wanafanya vizuri, wote wanafanya vizuri, wote wanajitahidi. Siwafuatiliagi sana, lakini nakutanaga na ngoma mbili tatu kali na nini, kwa hiyo hivyo.
Competition ambayo inakuwa wasanii wengi wa Singeli wanakuwa kama wanashindanishwa sana kwenye mitandao ya kijamii, wengine hivi kila mmoja akijinasibu kwa upande wake kwenye media. Hii inatokana ni kwa nini? Kila mmoja anakuwa anavutia upande wake hivi kwamba yeye ni mkali kuzidi mtu fulani.
Kikawaida mtu yoyote ambaye unamwataki kama unafanya kitu afu naye anafanya kitu kile, ukimwataki hata kama yeye ana uwezo kuliko wewe, ila akiruhusu kwamba poa anashindana na wewe, lazima mtaekwa level moja. Na kwa watu wengi waga wanatumia hiyo kitu kwa ajili ya kukua. Yeah. Hata mimi wakati nakuwa niliwataki watu ambao wamenizidi, nilivyowataki wakanijibu, hapo nijibu nikawekwa nao level moja, nikaja nikawapita. Ndio muziki ulivyo.
Wanasema kwamba sasa hivi Makabila yuko karibu sana na Wasafi na tunakuona kweli uko karibu sana na Wasafi sasa hivi. Wakina Platinum, mara nyingi tunakuta katika watu ambao tunahudhuria sehemu zile kwenye mishe zetu mara kwa mara kwenye event fulani. Ukaribu wako kati ya Makabila na Wasafi hasa hasa uko upande gani? Kwenye uko na management kutoka pale ama kuna uwezekano ambao Makabila baadaye tutaweza kumuona katika record label ya Wasafi WCB?
Ukaribu wangu unatokana na Mkubwa Fella. Mkubwa Fella ni manager wangu. Fella ndo manager wa Diamond. Kwa mimi na Diamond ni watu ambao tunashare baba. Yeah.
Na ulisha kutegemea kama siku moja Platinum anakuja kuimba nyimbo ya Singeli?
Nategemea yule ni msanii mzuri. Na Diamond ni mtu fulani wa kusubutu. Kwa hiyo nategemea Mungu akipenda anaweza akaja akafanya singeli. Najua akifanya yeye itazidi kuwa kubwa zaidi. Singeli itabidi kuheshimika zaidi. Sasa hivi inaheshimika, lakini ata improve kwa nafasi kubwa. Yeah.
Tangu Makabila hapa katikati kutokee kama migongano kati ya wewe na mpenzi wako alikuwa kama Mwarabu hivi. Watu wanasema kwamba Makabila kama amepoa fulani hivi baada ya kutengana na ule msichana. Kwa upande wako Makabila unaweza ukaizungumziaje hii?
Mimi naona tungezungumzia kwanza masuala ya kazi. Masuala ya mahusiano sio mahala pake, kwa sababu kazi ndio imefanya mimi nijue. Kinachonipa heshima mimi ni kazi, sio mapenzi.
Lakini mashabiki wa Dulla wanataka kuelewa hivi, sababu Dulla Makabila tumekujua kwa ni msanii ambaye mara nyingi anakuwa mbwembwe nyingi sana unapokuwa kwenye mahusiano. Lakini sasa hivi watu hatuzioni zile. Ikiwa kama mashabiki na media pia tunakufuatilia na tunajua msanii hivi vitu ambavyo anakuwa anavifanya kila siku. Kwa hiyo tunataka tujue hili hapa.
Yeah, nipo kwenye mahusiano mengine kabisa. Na mwanamke wangu anaitwa Raima. Ndio mwanamke ambaye nampenda, ndio mwanamke ambaye kama Mungu atajalia naweza nikafanya chochote kile.
Lakini mbona hii haya sasa hivi hujaamua kuiweka sana public kama yale ambayo yalipita?
Public ya mwanzo nilifanya hadi vitu vikana tofauti. Nimejifunza kutokana na makosa, najua. Sometimes mwanamke ukimlight hivi watu wakamjua, akishaja kuna watu wanani admire, ninakuwa tatizo. Kwa hiyo mwanamke wangu nishambia kabisa, mama mimi nakupenda, wewe tulia.
Sitokupost, sitofanya nini, lakini wewe ndo mama mwenye nyumba.
Hapa juzi tuliona kama kuna kipande hivi uliweka kwenye Insta story, sidhani kama ni wewe ama ni Tiwa Savage. Ile ilikuwaje?
Tiwa Savage. Tiwa Savage ni mtu ambaye nashukuru kupitia Diamond na ukaribu pia mpaka na Tiwa Savage. Kwa hiyo nilimweka Insta story akareply. Yeah.
Kuna mipango yote labda ya siku za usoni kati yako wewe na Tiwa Savage?
Ndio najaribu kusikilizia management mipango yake ni nini juu yangu.
Na ile collab ambayo tulikuwa tunaisikia mwanzoni kabisa mwaka jana mwishoni tuseme, kati ya wewe na Wizkid, ni moja kati ya vitu ambavyo pia vili happen sana. Watu wakajua labda kuna kitu ambacho kinaweza kutokea mbele kati, kutokana na wewe pia ni msanii mkubwa sana wa muziki wa Singeli Tanzania na Wizkid ni msanii mkubwa sana Afrika. Kwa hiyo watu wakajua kwa sababu uko na ukaribu na Wasafi, labda kuna kitu ambacho kinaweza kikatokea.
Of course hamna kinachoshindikana kwa sababu si vibaya kuwa mnyonge kwenye mipaka yako ya na kila mbwa ni chui kwenye mtaa wake. Kwa hiyo Wiz ana nafasi yake, Dula ana nafasi yake. Kwa hiyo akihisi na impact au akiona na impact kitu tulichokifanya Watanzania watafikishiwa.
Target zako sasa ni nini sasa kabla tujamaliza mwaka 2020?
Target ni nyingi sana mwanangu. Ya, nasubiri tu hizi kampeni kidogo zipungue. Magoma yako mengi, afu magoma ambayo ni magoma ma idea ambayo ni unique. Kwa hiyo mashabiki zangu wasitarajie ngoma tu. Yaani wapenda singeli, kwa wasanii wengine wa singeli watarajie tu kupata ngoma mpya. Ila kwangu mimi watarajie kupata ngoma kali.
Watu tunaelewa kwamba Makabila wewe na Platnumz ni mwanao, yani ile kwenye magame tunaona kwenye Instagram kama mnapostiana Platnumz ni mwanao sana. Lakini sasa hivi unaonekana kama mwanao sasa anavutia ukaribu kwa upande mwingine, yani kwa mimi Masi. Wewe ni mwanao unamuelewa sana. Ile ni kiki ama ni mpango ambao upo wenyewe ambao Platnumz kama ambavyo inasemekana kwenye mitandao ya kijamii, ikiwa kama mwanao ambaye unapiga naye story sana?
Nasibu kwa ninavyomjua. Vile vitu bwana, Nasibu anaga kiki bwana. Ndugu yangu mimi namjua vizuri. Nasibu ujinga wa kucheka cheka na demu hana. Sijajua lakini kwa ule ila kwa Nasibu ninavyomjua mimi, ujinga kwa kucheka cheka na demu hana. Hana na hajawahi kuwa nao.
Kwa hiyo inaweza ikawa issue ambayo iko serious.
Ya, inawezekana, ni lolote linawezekana. Linawezekana.
Na ile situation ya kuwa wote kwenye swimming pool kuogelea nini na picha zikienea sana siku ya jana.
Narudia tena. Diamond ana ujinga huo wa kucheka cheka na demu sio endelee kwenye swimming tu hivi hivi. Ni hivyo yani mimi ninavyomjua, sijajua watu wengine.
Sasa huoni hii kama Platnumz atakuwa kama anabugi hivi anaingia sababu ule
Mwanangu Mimimazi mwanamke mzuri sana. Hata wewe mwenyewe umtaki Mimimazi. Umtaki. Eti ndugu yangu, umtaki.
Utaangalia kidogo.
Kwa hiyo hivyo mzee baba.
Bwana sikiza nikwambie. Hii timu nataka kuelewa hii nani.
Ndugu zangu ni baba yangu mkubwa Fella jamani. Si tatu mbona muda mrefu sana. Nyinyi ndio mnaona leo?
Ziko mbili sasa, hii ya huku na hii ya huku. Naweza kaa hii ndio shemeji mpya.
Hii mama yangu Salma, hii mkubwa Fella.
Sasa shemeji mpya itakaa wapi?
We. Mimi nitachora tatu nikishaoa. Nikioa tatu ndo zawadi ya mke wangu, nitachora.
Bwana Dulla, fresh sana. Najua tutajadili vitu vingi sana next time, au sio?
Mimi kwa mawindoni mnanichanganya kweli yani.
Bila kuelewa kwanza target kabla tujamalizia. Sasa hivi kuna kibao kipi ambacho au kampeni zitatuzuia kidogo?
Ndio ngoma natoa mzee.
Inatoka au sio? Haina noma.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.